Nasikianga William Ruto huwa anasikiza hizi vitu. Now, Mr. President, take note. Do whatever you are doing because you are in power. There comes a time that all what goes around later comes, we will arrest you. Tutakufunga wewe. Cheza na mali ya nchi tu, lakini one day, one time, you will be answerable, accountable, alone na serikali ingine. You cannot play with what is for us. Oh, unachukua ni kama yako. It cannot work, Mr. Speaker. Ruto, you will tell us. You will tell us one day. I can tell you without power, but come time, there come a person who will have a power and guts to ask you, and you will be answerable, Mr. President. Mr. Speaker, niende direct kwa mjadala.
Nani?
Kenyans are angry with Raila Amolo Odinga. And this time round, Mr. Speaker, allow me to attack my boss, my party leader. Raila alipotoka huko AU alisema he will be consulting people all over country ndio wachukue mwelekeo. That is what Raila Amolo Odinga told us. Raila amezunguka hapa hapa tu Nyanza, hapa hapa hapa, amekuja amesaini. Raila alikuja Ukambani. Is Ukambani ni Kenya? Alikuja kuconsult kwetu. Raila alienda Central. Central ni Kenya. Aliconsult. Did Raila went Meru? Amezunguka hapa Nyanza tu akirogota rogota hizo vitu na mitego mitego, then amesaini. Alifanya Wakenya wakakasirika. Yeye mwenyewe amepasua nchi, amefanya consultation one side. That is one, Mr. Speaker. The other side, Mr. Speaker, kumekuja hoja ya kwamba Kisii wamemtoroka. That is the move we are going to take, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I am in record saying here, we have signs to rectify wakubwa wetu za kiheshima. Tuwezi mrushia mawe, tunajua yale ametutendea, Mr. Speaker. So hizo ndio njia zetu tutatumia za kiheshima kumwonyesha mzee, where you are taking us, we are not part of. So akikuja Ukambani, sisi hata tuendi. Beta Kisii leo walikuwa, we are not going. Sisi tuendi mkutano ya Raila, we are not, he is not with us. So why should we go? Sisi hatuendi hiyo mkutano ya Raila. Mimi nikiongea mambo na hapa Bomas of Kenya, jana nimepita hapo nikapata hiyo mabati wameweka, wanataka kuweka hizo affordable housing. Wewe unasimama hapa unatetea William Samoei Ruto ati hawezi uza Bomas of Kenya. Unasimama hapa. Na juzi tu airport imeponea chukuchuku, ilikuwa imeuzwa. Na unasimama hapa kutuambia Ruto cannot do such a thing. My friend, if you are not aware, hakuna mahali ya kuhesabia kura kama 2027 ameuza Bomas. And that's a fact. Sasa hii kura sijui tunahesabia wapi? Sasa tunaenda wapi, Mr. Speaker? Where is the country going, Mr. Speaker? Miaka nenda miaka rudi, kuna zetu tunahesabianga Bomas of Kenya, Mr. Speaker. We have no anywhere else to go, Mr. Speaker. Now Bomas of Kenya, we are told that imeuzwa, Mr. Speaker. Where are we going, Mr. Speaker? Na unatetea Ruto hapa. Ruto jana alisema yeye ni amiri jeshi mkuu, ataweza sema ile kiwanja yule pastor amechukua waachane nayo, and is a holy place. This is the only government that has an audacity ya kupeana kiwanja bila kuuliza sisi. That is a public utility. Where are we going, Mr. Speaker? Huwezi peana kiwanja ya public kama rais. Matiang'i ataingia kama rais apeane. Kalonzo aingie kama rais apeane. Mwingine aingie kama rais apeane. Nchi itaisha. Tutaenda wapi, Mr. Speaker? Where is William Ruto getting these rules from? Ambaye umesoma sana. Ametoa wapi hizi vitu? Mr. Speaker, there's come a conclusion whereby we Kenyans, if we are not going to wake up and say no, we are not going to be directed by these politicians. Mr. Speaker, hii nchi tutakuwa tuwezi achia yule mtoto wangu nimekuja naye hapa. Mr. Speaker, this is a country. Oginga Odinga waliipigania wakaachia akina Raila. Akina Raila wameipigania, sisi ndio tuko. Sisi tumepigania yule mtoto alikuwa huko hapa aipate ikiwa sawa, Mr. Speaker. Ataipata tukiwa hakuna.
KICC. Mr. Speaker, hakuna Bomas of Kenya. Mr. Speaker, prison ikitaka kuexpand hakuna uwanja, ni manyumba yenye julikani ni ya kina nani, Mr. Speaker. Hii ni nchi, Mr. Speaker, this is not a family affairs. Ruto should not take us as if we didn't go to school. We went, Mr. Speaker. Hiyo kidogo tuko nayo tunaweza chambua what is best and what is good for us, Mr. Speaker. Na ukisikia ameuza, no doubt kesho itajulikana wazi ameuza. Mimi nasikianga William Ruto huwa anasikiza hizi vitu. Now, Mr. President, take note. Do whatever you are doing because you are in power. There comes a time that all what goes around later comes, we will arrest you. Tutakufunga wewe. Cheza na mali ya nchi tu, lakini one day, one time you will be answerable, accountable, alone na serikali ingine. You cannot play with what is for us. Oh, unachukua ni kama yako. It cannot work, Mr. Speaker. Nikimalizia, Mr. Speaker, fellow Kenyans, hii watu wana support William Ruto, wasiwauzie uoga. Na nimesema mara mingi, don't change your mind because Raila is there. Mimi ni mfuasi wake. Cool down. Wacha akae huko baba akule. Come 2027, it is us versus them. Na tukimaliza tu baba tunachukua tunaleta mahali mzuri, Ruto tunapeleka prison. Atuambie mambo matatu. Affordable housing. Pesa chairman alikuwa nani? Treasury ni nani? Nani alikuwa na authorize pesa zitoke? Hizi nyumba zilikuwa zinajengwa kwa uwanja wa nani? Who owns those title deeds? Na ni akina nani wako na hizi nyumba saa hii? Two, ndio tutoke NHIF twende SHA. Pesa zilikuwa ngapi? Ngapi ziliingia kwa akaunti ya SHA? Na kwa nini Wakenya walikuwa watibiwi? Na ni nani alikuwa na hold hizo account private ni za kina nani? Who said so? Ruto, you will tell us. You will tell us one day. I can tell you that power, but come time, there come a person who will have a power and guts to ask you, and you will be answerable, Mr. President. Nikimalizia Wakenya, weka kura mzuri. Martin Luther King at one time akiongoza American said, "I can see a good place that we are going, all of us. I might not be together with you, but together you will get there." Asante sana.
Pigie kiongozi makofi. Sawa sawa. Unajua tunasaidia hii media. Sitaki kuleta hapa mtu wa kutapatapa. Nataka mwenye anaenda direct. Leo atakuja baadaye.
Na nataka niwakumbushe kidogo. Wabunge wewe, William Samoei Ruto ni miaka mingapi hapo kwa kiti? Si ni mbili tu. Wakati William Ruto alichaguliwa, alikuwa kipenzi za Wakenya. Alikuwa anakipita mahali Wakenya hustlers. Wacha tusidanganyane, sisi wa Azimio tulikuwa tunaumwa. Lakini hustlers wote, mama mboga, watu wa bodaboda na wale wengine wote, William Ruto alikuwa anatajwa, wote wanasikia roho ni kama imepakwa mafuta. Sasa hivi tunaongea William Ruto anaonekana kama ghasia. Kwa kipindi cha miaka ngapi? Mbili. Amegeuka kuwa ule mtu alikuwa anapendwa, amekuwa kitu ambao hakuna. Raila Amolo Odinga mambo yake na Kisii ni the same thing. Raila Amolo Odinga, zile jamii zote zilikuwa zinamuungaga mkono, wale watu wa kutoka Lamu, wale wa kutoka Mombasani, wale watu wa Nyanza, wale watu wa hapa Nairobi na sehemu zile zingine zote umunga mkono, amekuwa ni kipenzi chao. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaamini ya kwamba kwa hakika mzee Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania masuala ya mwananchi wa kawaida, na ndio sababu wakakaa nyuma yake kwenye miaka yote. Lakini sasa niliwaambia hapa hivi siku nyingine, nikamwambia Raila ule wa jana si Raila wa leo. Raila ule wa jana alikuwa mtetezi wa haki za watu, lakini Raila wa siku ya leo ni mtu ambao ni broker, ambayo kazi yake ni kutia sahihi, akitajirisha watu wake na marafiki zake, akiwacha Wakenya nyuma. That is the problem. So ukiona kama Kisii wamemtoroka, si Kisii peke yake. Mzee, pole sana, mambo inakuja. Vile Ruto anaenda anapigiwa kelele, utaanza kupigiwa vivyo hivyo. Na mimi mwenyewe nikaambia Raila Amolo Odinga, kwa sababu nimembembeleza sana kwa mitandao yangu, na kwa mtandao inaitwa Nexus Kenya TV, ukitaka unifuate. Nimemwambia mara mingi, nikamwambia tafadhali mzee, nguvu zako ni sisi raia wa kawaida.
Usitugeuke. Kabla hajaenda AU nikamwambia mzee, hata ukienda kule ukirudi hapa, tafadhali jua ya kwamba nguvu zako ni sisi raia wa kawaida. Lakini nini amefanya? Hakuna mtu amesikiza. Hata ya kwamba hii ground yote watu walikuwa wanapiga kelele kumwambia tafadhali mzee, kwa sababu mimi ni mmoja. Watu wote walikuwa wanamwambia mzee, tafadhali usijaribu kuungana na huyu mtu, lakini ametuonyesha mgongo akaingia kule. Sasa ulikuwa unataka, hebu nikuulize, mimi nilikuwa mnatarajia akienda Kisii mpigie makofi? Hivyo ndio mlikuwa mnataka? Sasa akienda kwa Kisii wakimuondokea kwa uwanja, ajitayarishe. Akaenda sehemu nyingine, the same thing will happen. Akienda mahali pengine, the same thing will happen. Mpaka siku ile atajua makosa yake. Tukuje kwa mambo ya Gachagua na mambo ya uuzaji wa prison na whatever Bomas. Mr. Speaker, William Ruto hakuna mtu asiyemjua. Hakuna mtu asiyemjua. Rekodi ya Ruto ni refu kuliko kutoka hapa mpaka Amerika, ya wizi na utapeli na ukora. Hakuna mtu ajui hiyo. William Ruto juzi hapa mnasahau, ati mtu anasimama hapa kumtetea. Kumbuka ya kwamba 2023 kabla Raila hata hajaungana na serikali, tukiandamana kwa mambo ya sufuria, kulikuwa na mpango ya kuprivatize, yaani kufanya ama kuuza makampuni zile zote zinaitwa parastatals Kenya mzima, tukianzia KICC, tukikuja Kenya Meat Commission, tukikuja Kenya Power and Lighting. Yani jamaa alikuwa amepanga kuuza hizo vitu zote. Airport hapa juzi, unakumbuka kwamba ilibidi watu waende kwa barabara ndio airport isiuzwe. Galana Kulalu hapa hivi tunasikia mambo yake. Sasa wewe wakati unasimama hapa kumtetea nani Ruto, jamani, kichwa chako iko sawa kweli? Kichwa chako iko sawa? Utasimama aje kutetea mtu ambaye historia yake yenyewe inamjudge? Mtu ambaye historia yake yenyewe inamjudge, alafu wewe unasimama hapa kutuambia kwamba ati hii huyo ni propaganda. Ruto ndio master wa propaganda, na propaganda zake zote amejaribu kufanya this time haziingiani. Wakenya msistuke, propaganda za hii haingiani. Ruto ako kwa mataa. Hata mzee mwenyewe akiingia pale, Ruto ako kwa mataa na propaganda zake hakuna mtu atanunua. And we are going to make sure that Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto this time feels the weight of the people of Kenya. And that is final, Mr. Speaker. Thank you.
Ni kiongozi makofi.